Pilipili nne hizi hapa nakula shilingi 5,000. Upo tayari?
Shokali.
Upo tayari? Hizi hapa shika.
My Lord.
Una usimfundishe, mwacheni.
I wonder.
Wewe fahamu mambo yako, kapiga chakula au hudumia chakula. Wewe unaona hatari, mbona tanua miguu juu?
Ya kwanza hiyo.
My Lord. I wonder.
Oh, asante hapo nabulika wadau huko.
Hamna mpango anaondoka.
Unaweka tu kule.
Anaondoka huyo kwanza.
Njoo njoo njoo
Kama anakula bijigi.
Tatu hiyo.
My Lord. I wonder.
Ah, wewe unapita wewe mpango ndio uongo. Yaani, sawa twende. Wapiga makofi hao. Jamani, kama mnavyoona hapa. Ona kumele. Ona watu hapa. Pilipili tatu nne, pilipili nne tano kwa shilingi 5,000, pilipili nne kwa shilingi 5,000. Kama unavyoona jamaa Elie Mpanzu anazitafuna kama karanga, anazitafuna kama karanga. Kwa hiyo tulieni Belania hapa. Kwa hiyo kama unavyoona mwashari atakuwa mwenyewe. Wale wanakula pilipili ndugu zangu. Okay. Relax, relax. Relax. Amwacheni, relax. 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 Okay.
Oh, anasema nini? Huo mzigo mzito. Hela inabidi ongezeke.
KULIA Mpanzu.
Ah. Moto.
Kwa hiyo shughuli hapa zinaendeleaje ndugu yangu?
Shughuli hapa show kali, show busy.
Kwa hiyo
Sema usinioji sana mjomba, inatosha kwa sababu muziki naisikia.
Kwa hiyo katika jamii hapa
Umeona haya machozi haya? Sio nalia. Hii pilipili nzito.
Mpanzu, kwa hiyo tunaendeleaje sasa katika hali ya kimaskini, maendeleo ya kijamii hapa? Unaichukuliaje?
Sema nini, usinioji mjomba, achana naye. Nipe mzigo wangu niondoke.
Mafuta yamepanda bei, mafuta yamepanda bei. Serikali unaambiaje?
Sio mafuta tu mjomba, kitu imepanda bei.
Kwa hiyo unajua serikali unaambiaje? Ah, mwacheni, mwacheni. Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo.
Tutapoza baadaye.
Rudi nyuma kidogo kaka. Hapo karibu hapo.
Machozi umeona mjomba? Umeona machozi haya? Umeona ile pilipili? Tofauti alizo kula huyo mbuzi. Huyo akala pilipili. Mimi nimekula pilipili kweli. Umeona machozi yanatoka. Sio masiara.
Nimekupa zawadi gani?
Mbona mimi sijapewa zawadi?
Zawadi gani nimekupa
Yaani bingwa wa kwanza napewa zawadi.
Ah, moto.
Moto
Moto. Moto.
Wewe sogeza, sogeza.
Nipe tano wangu. Hiyo pilipili sio masiara.
Moto.
Huo moto.
Na kutokana na Mpanzu amekula pilipili nzito, au ndo mshindi wa kwanza huyu? Mpanzu ndo amelala.
Mjomba, usimuone machozi haya. Sio machozi. Mimi nimekula kweli pilipili kweli. Sio vipilipili alipokula ule mbuzi mazabau mazabau. Kula pilipili, kula pilipili. Kamchagulia pilipili, kamchagulia pilipili. Misri. Misri. Yaani sikia, hii ni ghadhabu. Hii ni ghadhabu. Ongeza zingine sasa.
Mpanzu unasemaje?
Ongeza zingine. Ameshanikasirisha, ongeza zingine.
Pilipili nne, pilipili nne 5,000. Kuna mwingine kajitokeza hapa. Pilipili?
Nne.
Sawa.
Si nne.
Pilipili nne 5,000. Unajipatia 5,000 yako kila pilipili.
Na meza unatema.
Ah, unakula una meza au tunapiga story kama dakika moja hivi.
Na meza natema.
Una meza?
Ni meza hizo pilipili?
Unakula.
Na tunda zake.
Sasa Kala.
Aiwe kameza mautumbo.
Mimi natafuna kwa mama 5,000 nachukua. Haki ya Mungu.
Nige kwanza.
Mwanangu. Kanyaga mwanangu. Nachukua.
Jamani, challenge kama unavyoiona, challenge ya leo ni pilipili nne shilingi 5,000. Unatafuna hapa unakula, tunapiga story fresh.
Sawa. Tunaanza?
Fresh twende.
Nachukua. Chukua hela baba. Kanyaga mwanangu. Kanyaga. Kanyaga mwanangu. Hiyo masiala.
Kula kula.
Kula hapo.
Utafuna tu sio.
Nikusikia.
Rudi huku, rudi huku, rudi huku. Rudi huku, rudi huku. Washeni mwasheni jamani, relax. Tit for tat challenge ya leo pilipili nne shilingi 5,000. Kama tunaita mwanetu hapo. Unaitwa nani?
Madhabahu.
Tupo na Madhabahu. Madhabahu kala pilipili nne hapa kama unavyomuona fresh. Kwa hiyo tunapiga story hapa. Vipi lakini maisha yanaendelea?
Baridi kama kawaida.
Wewe Madhabahu upo hapa muda mrefu?
Nipo kidogo kitambo.
Unakaa hapa hapa?
Hapa hapa.
Vipi changamoto ni nini kubwa hapa?
Changamoto kwamba mazingira yamekuwa magumu, alafu pilipili kwa kweli pilipili. Unaweza kunigia langu nimemaliza.
Okay, usiwaze, hela ipo lazima upate.
Nimemaliza.
Sawa. Kwa hiyo changamoto ni nini hapa katika mji huu, yani kiuchumi?
Ni hapa changamoto yetu si katika mazingira yetu tu.
Tegemea
Si unajua bali kinuna ndo unajua mazingira tu. Lakini kama
mafuta yamepanda bei, unazungumzaje serikali?
bwana wewe acha tu. Mimi nachotaka hiyo hela tu kwa sababu muda ushaenda huko. Nishamaliza.
Lakini vipi?
Au na kule nyingine nne nipate 10,000 kabisa.
Madhabahu sasa.
Kama nipa nne nipate 10,000, sema niongezee nne nipate 10,000.
Inatosha, sio jana tunaitaka hiyo hela. Na sio naitaka hela hiyo. Lete chuma hiyo.
Wewe unazungumziaje hali ya maisha? Vipi lakini?
Poa. Bwana. Mimi nishamaliza bwana.
Unajisikiaje lakini?
Fresh. Fresh.
Sio kihivyo lakini haziwashiki hivyo.
Haziwashi vizuri. Lakini kuwasha zinawasha. Kuwasha zinawasha.
Madhabahu. Maji kidogo au sio hivi.
Maji sitaki, labda double kiki.
Jamani, Madhabahu amekula pilipili yake nne shilingi 5,000. Kwa hiyo tunampa shilingi 5,000 yake, au sio?
Sawa baba.
Haya. Una 5,000 bwana wewe?
Hapana, cheche ninapata pale.
5,000 sitachukua na mimi hapo.
Na unakula nne.
Na kanyaga.
Ah, hizi zimeshangaza tununue nyingine hizi.
Tua tu mjomba.
Ah, pilipili kali zipo pale.
Twende. Walele. Ni madhabahu. Asina hizi yako. Walele. Madhabahu na pilipili kali.
Wewe pilipili kali zipo pale, wewe unakaue twende huko.
Alafu kitu kiasi.
Hamna kitu rahisi hapa. Chukulia poa, mimi nilikuwa nimeshiba na njaa ishashiba.
Si ndio hapo? Bora sasa.
Utumbo wote unawaka moto. Chukulia basi pale.
Sikuwa madhabahu. Ala apige nne. Atatoboa yule.
Atoboi. Huyu atoboi huyu. Atoboi. Pilipili kali hizi hapa.
Ziko wapi? Hizi hapa. Pilipili shilingi ngapi?
Wewe chague, mbona chagua wakati wewe umekula, mbona chagua? Wewe mchagulia.
Jamani, pilipili nyingine si hapa nne. Kuna mtu anataka kule, kuna mtu anataka ale pilipili nne kwa shilingi 5,000.
Mbona mimi? Baridi hapana.
Let's go, tuweze. Ya, madhabahu kwa wapi? Ah, huyo twende twende twende.
Akana nichagulia mimi. Wewe mbona hujachaguliwa? Wewe vipi wewe? Huyu mwamba vipi huyu? Eti anachagua, mbona hajachagua? Yeye akapata nyepesi ndogo ndogo pala ndio na mwamba. Oh, ona zingua. Mama.
Nini hapo?
Zingua. Eti amechagua. Baadaye umeona? Eti wewe ameenda taka kanichagulia mimi. Yeye kapewa ndogo mbili, ndogo ndogo zote. Eti anachagua eti midungu. Mama kisa mimi naondoka.
Unaona kweli?
Mimi naondoka. Mama. Haya atakuja wewe, anija hata mimi naondoka.
Ah, hujui. Oh, jamaa nakula pilipili nne. Ela kuna pilipili nne hizi hapa.
Hizo kwa sababu kwa kubwa na kwa 10,000.
Ah, hamna.
Haya imeisha. Imeisha maisha ya kweli. Hii umeona madhabahu? Eti ameenda amechagua mwanangu eti.
Madhabahu.
Angalia midungu aliyochagua madhabahu. Angalia kwanza mdogo wako. Umeona midungu?
Ah.
Angalia midungu anaenda kuchagua madhabahu. Sio alichopewa yeye umeona?
Ah, jamani. Challenge kama
Sema hizo piga mix.
au sio?
Ingia karuti hizo hapo.
Ah, hizo sana. Bana.
Lakini hizo piga mix takataka.
Challenge ya leo pilipili hizi hapa nne shilingi 5,000. Pilipili zimeshiba hizi hapa zimuli kabisa hizi hapa. Mtu akila shilingi 5,000 anapewa. Nani yuko wapi?